Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Mwokozi wangu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa. Elabashateliabakoraba. Yesu, si ni wewe Eriabashatanama wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili si ni wewe wa kuabudiwa. Hatuna mwingine ila wewe, ila wewe Yesu. Tunakuabudu watoto wako. Pokea ibada, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili si ni wewe. Hatuna mwingine, hatuna mwingine wa kuheshimiwa. Elabashandoria bakoshetelia baba baba reposhata, si ni wewe peke yako Yesu wastahili sifa. Hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, hatuna mwingine, si ni wewe peke yako, peke yako Yesu wa kuabudu, wa kuheshimiwa. Elabashateria baba baba baba. Inua ibada yako kwa Bwana, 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 inua ibada yako kwa Bwana. Elabashate rekoria bashando eria basaya bakorietelebo erababababashate. Yesu tunakuabudu, Yesu tunakuabudu. Hatuna Mungu mwingine, hatuna baba mwingine. Elabashateliabako elabababababo elakashatere baba ishaterebo eshalababababosha elakarababababosha neria baba elabasaya.
Kwa dakika moja tu mwinulie Bwana ibada kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Kwa dakika moja tu mwinulie Bwana ibada kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Repose dialeko taremosa tayalambazeta yarababose. Ekaseta yalarabosa yarababarabose. Rekosha teya lebosa taya nderebosa yarababa. Yesa tayaramazete yelebosa yazare. Rekota ya lamazente ya zantare ya shenderererebo. Yakatana mazenderi ya zare ya labozi. Shintererererebo ya lababarabozi. Ashatala masokare ya raboseri ya sharia zare. Yeshatala mareposari ya rabosari ya seres.
Mimi sina mwingine
Yesaria sataya rabosataya laboseri ya zaras.
ila wewe Bwana.
Shenteria
Bwana, mwabudu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio, kimbilio jingine ila wewe,
Ila wewe Bwana,
napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu,
nikae nawe, ewe Bwana wangu,
nipe na Roho wako awe ndani yangu,
nipe na Roho awe ndani yangu.
Mimi sina mwingine
Sina mwingine
ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe,
wewe Bwana, ila wewe Bwana,
napenda nikae nawe,
nikae
ewe Bwana wangu,
ewe Bwana wangu,
nipe na Roho wako
nipe na Roho
awe ndani yangu,
awe ndani yangu.
Ela bashare bayane boshaya.
Setayalarabarebo satayaraba setayarabarabose. Yesatalebose shatayarababababa. Shekatanamarate yerebo satayaraba setayarabose. Retaramarebo sandaria zatele shandaria zada. Retaramarabebo satayarararararabose. Shetayarabakataya senderia satayarababo. Yatela beso tiarama setaria satayarababarabose. Yetalabosaria rabababarabosaya zale. Yandere zetayaraba zetaya sekaya zaru. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rosatayarabosea zatayarabosea zale. Hallelujah. Wewe ndiwe Mungu mkuu utufundishaye ili tupate faida. Umeahidi kwamba utatushauri na kutuonyesha njia tutakayoiendea, huku jicho lako likitutazama. Wakati huu Bwana, tunapoketi chini ya neno lako, tunajinyenyekeza, tunajisalimisha, tunasarenda kikamilifu kwako Roho wa Bwana. Sema na nafsi zetu, sema na roho zetu, tupe faida kupitia neno lako. Tumwendee nani mwingine? Ni wewe tu mwenye maneno ya uzima, nasi tunayapokea maneno yako Bwana, yakawe uzima ndani yetu, yakawe afya katika mifupa yetu, na yakawe mwanga wa njia zetu. Ninamwinua mtumishi wako mikononi mwako, kavitumie vinywa vyake. Roho Mtakatifu, fundisha pamoja naye, hubiri pamoja naye, akatimize kusudi lako katika madhabahu hii. Nasi tunakupokea na kulipokea neno lako kwa shukrani. Tunakushangilia na kukupigia vigelegele Bwana wa majeshi. Inua vigelegele la shangwe kwa Bwana wa majeshi. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana. Naomba sasa uketi pale kwenye kiti chako. Asante sana watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Huduma yenu ni njema. Katika mkesha kama huu kuna nafasi ya kumsifu Mungu, kumwadhimisha, lakini pia ipo nafasi ya Mungu kusema nasi. Usiku wa leo amemwandaa mtumishi wake, nami naomba kwamba tuwe wasikivu. Kuna rafiki yangu mmoja mchungaji anasemaga kwamba wakati kama huu ndio watu wanaanza kupata mikojo ya kipepo. Ni utani, lakini let's take it serious. Mambo ya kutoka toka nje tuache. Let us be keen, tuwe makini, tusikie kile ambacho Bwana ametuandalia. Nami ni furaha yangu nikukaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Tito Chaula. Doctor, karibu sana ukalitumia kusudi la Mungu. God bless you.
Utukufu wa Mungu upo hapa. Sema amina. Amina. Asante sana.
Nisahau kutambulisha, kuna timu pia tunawashukuru sana, wameungana na sisi kutoka Korogwe. Mmeona mwingine anapiga keyboard hapa na nini. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Hii ibada jamani ina kibali, kila mtu anatamani kuja. Sema amina. Hey, watu wengi sasa jamani, mngetuambia juzi nyie tungewajoin, na wengine tumewaacha pa kuwaweka tulikosa. Tukatamani tungekuwa na basi tupakie watu wengi. Kwa Mungu anawapenda Tanga, semeni amina. Sasa somo ambalo mliliona pale kwenye bango linasema sexual purity. Sema sexual purity. Hii ni usafi wa kiroho na kimwili juu ya mambo ya uhusuyo ngono, si ndio maana yake? Ehe, sasa hapa ndo tutakapopita na mimi. Lakini Mungu kwa nini amesema tuzungumze mambo haya? Nitakwambia huu ujumbe una mambo mengi ya msingi sana kwenye maisha yetu. Na tulipokuwa tunaomba, Mungu akawa anatoa neno kila wakati, Tanga kwa Yesu, Tanga kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna Mungu anataka kuleta uamsho katika hili jiji la Tanga. Na waleta uamsho ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Anataka, unajua kuna ule msemo vijana taifa la kesho. Sio kweli. Vijana ni taifa la leo na kesho. Ndio mnaishi nyinyi leo. Uamsho wa Tanga uko mikononi mwenu nyinyi vijana. Sio kwa Pastor Mlenga. Mlenga alishafanya ya kwake, anamaliza maliza. Ila ule uamsho wa kidigitali, ule uamsho wa kisasa, unajua injili ya sasa hivi ni ya namna yake, uko mikononi mwa vijana. Sasa Mungu akanambia, akanipa terminology nyingine, sijui alijua Kiswahili sielewi, mimi ni Mbena, Kibena labda akisikielewi vizuri. Akaleta neno kwa sababu najua nikagundua kwamba Tanga hapa kuna wasomi wengi, ndio maana ujumbe ni wa Kizungu. Hata mchana hapa mchungaji alikuwa anahangaika kweli kutafuta Kiswahili, yani Kiswahili kinapotea. Sijui ukija Tanga Kiswahili kinabaki Korogwe huko ni shida. Mungu akasema how to invade the city with the gospel of Jesus Christ. Haya mambo hayo. How to invade the city with the gospel of Jesus. Hiyo sihubiri leo. Nakwambia ujumbe ambao Mungu ameachilia kwa ajili ya usiku huu. Nataka utoke nayo kwamba Tanga ni kwa Yesu. Na hiyo Tanga inakujaje? Ni tutakuwa tunafanya uvamizi. Invasion ni uvamizi. Na wakati tunaomba, Mungu alitupa mtaa barabara ya 9. Hiyo barabara tumeshachukua tayari. Si mnaijua? Mi sijui, mi sijawahi kwenda. Na nimewaambia vijana wenzangu, kesho lazima tupite barabara ya 9. Kama sio kesho, Jumapili. Maana Mungu ametusemesha. Na wakati tunacheza hapa, Mungu akaniambia, unajua huu mziki vibration yake inaenda mpaka barabara ya 9 kule, alafu inaenda sijui barabara ya ngapi huko mbele. Kama nabisha msimtawauliza asubuhi kama walikuwa hawasikii. Sasa kuna kitu, yani atasema tu kuna namna, yani kuna namna tu kwa tuelewi. Na kama kuna kapepo kalikuwepo ule mtaa, saizi kameshahamia wapi sijui huko Kange huko, kameshatokomea mbali. Kwa sababu nini? Kuna invasion of the gospel of Jesus Christ in the city. Unajua injili ilipokuja waliendaga vijijini afu wakawa wanaenda town. Hiyo sio kanuni ya Yesu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, anakuambia mtakapopokea nguvu mtaanzia Yerusalemu. Hakusema Yudea. Sisi bwana tulipotezaga network sijui wapi. Yamkini ndio maana tunapatapata shida hivi. The gospel should start in the town. Naelewana na watu kule nyuma. Kuna mtu yuko hai pale nyuma?
Wewe uliyekaa kwenye kona unisikie vizuri wewe. Wewe ndio unatakiwa upeleke gospel, invasion of gospel in Tanga. Hii aina ya injili ni ya uvamizi, husubiri kukaribishwa. Wewe ulishavamia na vifaru vyote vya kiroho, upo mtaa wa 9 umekaa. Kila unachofanya hung'oki. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Hiyo ndio injili Kristo anaitaka kwenye majiji kama haya. Hapa pana kila kitu. Kwa nini mkuu wa mkoa asiwe ameokoka? Kwa nini mkurugenzi si wa TRA asiwe ameokoka? Kwa nini huyo mbunge siwe wa Yesu? Na sisi tunapanga mstari kupiga kula kwa jamaa fulani hivi hana hata Yesu. Unajua kwa kweli lazima tujitafakari vizuri. Dereva wa basi hajaokoka. Sijui nani mkuu wa majeshi. Yaani kuna shida fulani hivi. Sasa tumekataa kusubiri, mwambie tumekataa kusubiri. Sisi sasa tunavamia. Haleluya. Sasa Yesu akasema sasa hiyo aina ya uvamizi ina sifa zake nyingi. Ili uwe na nguvu ya uvamizi, huwezi kuvamia Irani wewe. Eti Tanzania tunaenda kupigana na Urusi, tunavamia. Wewe tutapigwa asubuhi kipigo cha mbwa mwizi. Lakini kuna namna ukijiandaa unamkunja kunja Putin asubuhi tu. Sasa Mungu akanambia huu uvamizi lazima uzingatie kanuni za kimungu, kanuni za kiroho. Na hizo kanuni ndio zimebeba ule ujumbe wa leo kwamba unapovamia mahali lazima uende na uwepo wa Mungu. You should go with the presence of the glory of God with you. Lazima uende na utukufu wa Mungu mwenyewe. Huvamii hivi hivi. Si ndio maana Musa alikuwa anaelewa. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 33 kuanzia mstari wa 16 pale, Mungu asema mtaenda na malaika. Musa akasema, Baba, hapa kwa kweli haiwezekani. Ingekuwa Kiswahili wasingesema God, you are not serious. It's not possible. Kwa nini? Musa alijua namna ya kuiteka Kanani ni nyepesi tu, ni uwepo wa utukufu wa Mungu pamoja nao. Mzee akishuka, yeye anasema yeye ni Bwana wa mabwana, Bwana wa vita. Hasa unataka nini? Wewe sikuimba tu nyimbo za sifa, yeye anashughulika na watu, anashughulika na mtaa wa 12, ananyuka, wewe ni kusifu tu. Sasa akanambia kuna mtumishi wa Mungu atawapitisha kwenye utukufu wa Mungu hapo baadaye kidogo. In order to manifest the glory of his presence, tunahitaji kuwa wataua, tunahitaji kuwa wasafi. Na wa usafi kwa vijana, eneo linalosumbua ni sexuality, ni mambo ya ngono na mahusiano. Kinachotunyima uwepo wa Mungu kufanya kazi kwenye maisha yetu, kimojawapo kikubwa kwa vijana ni maisha yetu ya ngono. Sema ngono. Leo nitawaambia mambo mengi hapa mazuri, kwa sababu kwanza hakuna kiungo kinachonibabaisha na vifahamu vyote, na ndio kazi yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Nitakuwa nakupa sayansi, afu nakupa na neno la Mungu, alafu nakuachilia Roho Mtakatifu. Si panakuwa pameiva hapo jamani? Sema amina. Sexual purity is the tunaitaga nini? Ni access code. Mwaka huu Mungu sisi amesema anatupaga tu codes. Kuna namna ukiwa na hiyo code ya sexual purity unaachilia gates of heaven kuoperate kwenye maisha yako, na mara utukufu wa Mungu unapoanza kufanya kazi kwako, ninakwambia wewe, wanasema Waingereza, you are unstoppable.
Watu wengine hapa mnapotuona, yani tulishaandikiwaga tumekufa. Ndio maana tukicheza hata kama wewe humtuache, tunajuana na Mungu wetu alikotutoa. Watu walishajaribu kutuhamisha nyumba wakashindwa. Hivi wewe umewahi kulindwa na mbwa sio za kwako? Na wewe hujui? Na watu wanapanga mkakati, mbwa zimekuwa nyingi tukaue. Wapi? Kwa Dr. Chaula. Wewe hufugi hata mbwa hata mmoja. Yesu mzuri. Yesu ni mzuri. Kuna vitu unavyokuwa unavyo kwenye maisha, Mungu akikuachilia na ukakubali akutumia anavyotaka, utashangaa sana. Hakuna cha kuzuia wewe. Na nimekuja kuongea na vijana mahali hapa. Mungu anawatazama nyinyi. Waingereza wanasema ni kama destiny helper wa jiji la Tanga. Kuna kitu Mungu anataka kifanyike kwa vijana, semeni amina. Maana naona mnanishangaa, nitegemea mtu mmoja amesimama kwa asema haleluya. Hey! Na nimesikia mkakati mzuri. Kuna watu wametoka sijui hivi, wengine wametoka ndivyo hivyo hivyo Mungu anataka. Unajua unapovamia jiji, huvamii kwa njia moja, unafanya ambush. Kuna watu wanatoka mashariki, wengine wanatoka kaskazini, wengine wanatoka kusini, wengine wanatoka magharibi. Wote mnaingia kwenye jiji, mnashambulia jiji. Huu ni ujumbe wenu. Ujumbe wenu. Sasa msipotendea kazi basi sisi tunarudi zetu. Mimi nimetumwa tu, mtumishi wa Bwana ligae nyikani. Ni wajibu wa mtu mmoja. Haiangalii umri, haiangalii jinsia. Mungu amekuleta Tanga sio kwa bahati mbaya. Na sio tu Tanga, aliyekuleta jioni ya leo, tulikuwa tunamuomba Mungu, tuma malaika, piga nali, wavute watu waje kwenye overnight ya leo. Ndio maana amekuleta wewe, hujaja bahati mbaya. Na kuna watu unaweza ukawa shahidi, yani ulishakuwa umeahirisha kabisa. Jioni kabisa, yani ngoja niende hivyo hivyo. Sisi tumekupiga roba. Sisi ni wavamizi hadi chumbani kwako, tunakung'oa. Kwa jina la Yesu semeni amina. Yesu wewe ni mzuri. Sasa ili hayo yote yatokee kwenye maisha yako, unahitaji kuwa na kitu kinachoitwa nini? Utauwa ama utakatifu kwenye eneo la ngono. Hili eneo linawatafuna vijana na kanisa mdogo mdogo. Na asubuhi tulipokuwa tunakuja njiani, tulikuwa tunazungumza kwamba Musa alipokuwa anamwambia Mungu, usiende na sisi, usipoenda na sisi, usipoenda na sisi, sisi Bwana tunaomba tubaki hapa. Ni bora tusiendelee mbele ila tuwe na uso wa Bwana kuliko kuendelea mbele tukiwa na malaika. Haya, hizi ni siri ngumu sana Musa anatufundisha. Na tukasema kuna wakati, maana Mungu alikuwa amewaahidi kwamba mkienda na malaika Kanani itakuwa ya kwenu. Manake mafanikio yanaweza yakawepo. Unaweza ukawa unaimba praise, watu wanaona kwamba wanabarikiwa na wewe. Unaweza ukawa mchungaji kama mimi, unahubiri injili, watu wanaokolewa, viwete wanatembea, lakini uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, ile presence, yale mahusiano, ule utukufu wa Mungu haupo. Unahubiria injili ambayo Mungu, unajua Mungu anaachiliaga karama na vipawa, anakuacha navyo, huwa aondoki navyo. Swali likaja, nitajuaje Mungu alishaondoka? Tukajadili pale. Swali kwa zuri kweli kweli. Zuri mno. Tukajadili pale. Watu sasa, kumbe hivi na hivi, tukajadili. Ni kweli. Na hata wewe mwenyewe unajua kuna mahali kwa kweli ni kama na, yani kama Yesu na mimi tulishaachana hivi, ila unakuja church. Na kitu kimojawapo Yesu akanambia kinachofanya ajiondoe mdogo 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 ni matendo ya ngono. Anakukemea huachi, anakushauri huachi, anatuma mhubiri. Kama mimi nimetoka hadi Tabora masaa 15 huko kwenye barabara ya lami, unaangalia mbele na hujafika. Nimekuja kukwambia ngono kabla ya ndoa haifai, hutaki. Yesu anachomoa mdogo mdogo.
Unaendelea kuimba team, praise team tu, sijui nini nini. So umeona ile? Na watu wewe umebaki wewe mwenyewe, Yesu alishaenda. Na huwezi kuleta uvamizi Tanga ukiwa hivyo. Ndio maana ukitoka kwenye haya madhabahu ukaenda hapo nje ukamwona mtu analewa, unashindwa kumwambia Yesu anaweza kukuokoa na upombe wewe. Huwezi kumwambia. Hivi wote si tungetoka hapa mtaa kwa mtaa tukapeana kazi, mwisho wa mwaka tulete mtu huyu, ili kanisa linatosha hilo? Si padogo hapa jamaa, tunajaza miezi minne tu hapa, tunafungua na hapo nje na huko juu kunajaa. Baadaye sasa hii inakuwaje sasa? Twendeni tufungue tawi lingine hapo mbele hapo. Tatizo liko wapi? Utaua ndani ni tatizo. Ili uwe na nguvu lazima uwepo wa Mungu uwe ndani yako, ambao ana manifest like glory. Yaani hata ukikaa kwenye kikao pale kazini unachangia hoja ya uchumi kwa sababu umebeba the Shekinah glory of God. Watu wanasema hii point, huyu jamaa sio wa kawaida. Vipi sasa mimi nimeokoka? Mimi nasimamiaga vikao vya tunaita nini sasa vile? Kupunguza vifo vya mama na mtoto na mke wangu pale. Na kuwa mwenyekiti wa taifa. Tunafanya vile vikao. Unapiga kikao, mwisho wa siku asema tunashukuru sana mchungaji. Na sijajitambulisha kama mchungaji ujue. Kikao cha leo tumebarikiwa sana na baba mchungaji. Kumbe wamejua. Kuna namna, yani nilivyokuwa nasimamia, namna ninavyotoa ushauri, ninaachilia nguvu za Mungu zinapita kwa watu. Kwa nini mtu asiseme Yesu ni mzuri? Kwa bwana, Jumapili unaonaje twende kanisani? Na mimi nitakuja tu. Akija hapa harudi, tumeshavamia hiyo, weka, kachukue mwingine, leta, kachukue mwingine kule, sijui nimeanza kusahau mitaa ya hapa sasa, Amboni huko, weka, kamata mtu. Yesu sasa mbona sasa hutaki niendelee mbele? Huyu Yesu bwana, somo halijaanza, liko ndio introduction hiyo. Sexual purity kama unaandika ndio somo. Usafi wa kiroho na kimwili kwenye mambo ya usuyo ngono. Sasa sema sasa. Ngoja nikwambie mambo mazuri. Baada ya utangulizi huo, na muhakikishe mmenipa karatasi nimalize saa ngapi, kwa sababu ni tatizo. Kuna anointing imenikamata hapa, naweza nikakataa kutoka. Sasa na mimi sitaki hiyo, nataka kumaliza kwa wakati. Jamii ya leo imezuka tabia kama ile ya Wathesalonike. Paulo anawaandikia Wathesalonike wa kwanza, tutasoma baadaye juu ya mambo haya. Si mnakumbuka kitabu cha Wathesalonike sura ngapi hiyo? Wa sura ya 4 mstari wa 12 pale. Anaandika juu ya mambo haya. Hii jamii inataka ifanane na watu wa Tanga na watu wa Tabora na dunia nzima leo. Kuna namna tumeanza kurahisisha mambo ya uhusiano ngono, tunayachukulia kawaida na yanaanza kutubomoa pole pole. Na adui amewekeza vya kutosha. Hatujali maadili, tunavaa vyovyote. Na mbio unajua Mungu haangaliagi nguo, anaangaliaga moyo. Anaangalia moyo tu. Brother, hujaokoka wewe. Unajua ungekuwa umeokoka vizuri, haya mapaja usingeyaona. Macho hayajawahi kuokoka na hayatarajii kuokoka mpaka Yesu arudi. Ukikaa uchi na uona yani vizuri sana, hata kama nimeokoka. Kwani ni uongo kweli? Sasa unataka uniambie ninakuwaga na miwani ambao nikiokoka kwamba sioni, nimekuwa kipofu? Kuna. Lakini tunajifanya kwamba ukiokoka kuna namna ndio tunashinda dhambi. Lakini inapokuja swala la zinaa, Biblia nayosoma mimi labda ya kwako inasema ikimbieni. Hatukemeagi zinaa, huwa hatushauriani nayo, huwa hatufungi. Maombi ya mfungo wiki 3 utapata vidonda vya tumbo.
Zinaa shughuli yake ni moja, ni kutoka nduki. Sasa tatizo la kizazi hiki hakijali. Kinaona unajua tunaweza tukakaa na brother chumbani tukasoma Biblia, mimi nimevaa pensi na kanight dress, tumejaa Roho Mtakatifu, uwepo wa Bwana umetuzunguka. Acha uzinzi wewe. Shangaa nafundisha au nimekuwa mwinjilisti? Tajua wenyewe. Yesu ndio amenituma. Yeye atatumia mtaala wa mbinguni kuwafundisha. Leo mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo watu wanajihusisha na mapenzi kabla ya ndoa. Watu wa kwenye ndoa ni wazinzi. Mtu ameoa kama mimi, lakini ana michepuko kibao. Yaani mchungaji ana mke wake na anatembea na muimba kwaya na shemasi sijui na nani. Yaani na ana amani zote. Mungu atusaidie sana. Ulawiti, ushoga. Mikoa kama huku pwani si ushoga si kawaida sana. Usagaji si ndio mmezoea? Watu wanaonekana jambo la kawaida. Kwani jambo gani? Yaani yahe kuna shida gani yahe? Yahe si maisha tu yahe. Kule kwetu wanasema nduhu shida, nduhu shida. Hamna tabu yani. Yaani we shoga. Yaani Mungu amekuumba mwanaume kama mimi, alafu wewe tunaolewa mwanaume mwenzako. Kwa kweli hata ng'ombe yenye ubongo nusu ya robo, si hata robo ya kwako, inajuaga huyu ni mwanamke, huyu mwanaume. Haijawahi kupotea. Sasa ina maana wewe ubongo wako ni mdogo kuliko sisimizi, ni mwehu kuliko wehu wote. Na sagana sagana huko mtaani huko, wadada sagana vibaya sana, mtatoboka nyie. Picha za ngono. Yaani hapa mchungaji tungesema sasa Yesu ameagiza tukusanye simu zote na utoe password. Wewe tungetafutana hapa, sijui tuagize Jumapili waje hivyo. Ni tatizo. Utakuta watu wananena kwa lugha, rebabababa, anatoka nduki. Vipi? Tatizo simu. Anajua vilivyoko mule. Na watu wa Mungu niwaambie kitu kibaya cha teknolojia. Ogopa Mungu na teknolojia. Hayo mambo mawili yamebaki duniani ya kuogopwa. Mungu na nini? Usiogope mchungaji, usiogope rais, anaweza akakupiga risasi poa tu, anaweza akakufunga, anaweza akakufanyaje, lakini ogopa Mungu kwa sababu Mungu habadiliki, ni yeye yule aonaye vya sirini na anavitunza vyote. Na mtandao na teknolojia hivyo hivyo. Chochote ulichowahi kuangalia, mtandao umekutunzia, hata ufute kipo. Muelewe vizuri hilo kitu. Kwa hiyo wewe unakuja church, umelala usiku mzima unaangalia mapicha picha, ukishafika kwenye geti la kanisa una delete delete. Wewe kuna Mungu ameona, kuna mtandao umetunza. Kuna siku Bwana tukichukua hiyo namba yako tukaiingiza huko tukaweka codes zetu, mzee anatililishwa mapicha yako yanakuja. Lakini kanisa watu wanaona sawa tu, naangalia mule, unajua lazima tujifunze staili. Wewe unajifunza staili hata mume huna, ili ukazifanyie wapi? Funza style nisiwe mshamba. Adam na Eva walijifunzaga wapi? Kulikuwa na mtandao? Mbona mnataka kujifanya wajuaji?
Hakuna kitu cha namna hiyo. Ndoa ndio kitu kimoja kizuri. Unapewa cheti, mafunzo ni ndani ya ndoa. Kwa nini? Kila ndoa ni aina yake. Hakuna kufanana. Yaani staili yenu ni hiyo hiyo. Mtu asikubabaishe. Unajua ukiamka asubuhi msalimie mume wako, shikamoo. Unajua mtengesi maji kama huku ndio shida nyingi. Weka mdalasini, weka sijui mgiligilani, weka sijui. Wewe unapoteza muda. Unahitaji utukufu wa Bwana ukae na wewe. Mungu akikaa na wewe, yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Ndoa haitunzwi na mahaba na uswahili mwingi. Ndoa zisingekufa, maana mbona wanaojua wako kule makungwi wote ni masingomaza. Kafuatilie. Na nibishia. Mimi sinafanya utafiti. Na mke wangu nishamwambia, unapokuja kuniambia umesikiza mtandao, ameongea nani? Sio kila mtu akunishauri kwenye mtandao. Niletee ndoa yako afu nishauri. We niletee ndoa, niletee mume wako, tukae pamoja nimuulize kwanza vipi aka kama mwanamke, ndio uanze kunishauri ndoa yangu. Nashauriwa na waliofeli. Anakuelezea asilete kanuni za uongo. Hasa tunashinda huko tunaangalia kile pale, sijui nini. Sasa hili somo hili lengo lake ni nini? Ni mahali ambapo wewe ukibaki na Mungu na mtandao na shetani watatu, mmekaa pale mnahojiana. Hivi wewe huna asili ya ungonongono? Useme Yesu nitazame. Ndio maana nilivaa hii suti. Hebu angalia kwenye hii suti hapa, Yesu naona kuna doti la ngono. Shetani unaona? Si mnafahamu wakili wa mbinguni wa mashtaka ni shetani. Shetani ni mtumishi wa Mungu. Hamjawahi kujua hiyo? Anasema mshtaki wenu. Yaani ndio anamwendesha mashtaka wa serikali ya mbinguni. Shetani wewe mtu mzuri sana. Kazi yake ni kuwashtaki wanaoshinda kwenye mtandao, wanaangalia ngono. Anasema lione hili lidada linaimbaga praise. Yesu sila kwako hili nimelifumania leo. Anapeleka picha kwa Yesu, anaondoka. Unaliona hili? Hili nilishoga hili. Anapeleka kwa Yesu, anatoka. Unaona huyu mchungaji huyu anatembea na house girl, anapeleka kwa Yesu. Ushahidi mtandao, anapeleka YouTube video. Watu watatu ndio wanashirikiana: Yesu, mtandao na shetani. Sisi hatumo. Napozungumzia hii ajenda, sizungumzii ufichame kwetu, nazungumzia ukiwa mbele ya mshtaki anaitwa shetani, ukiwa ya mbele ya hakimu anaitwa Jehova. Yeye ni hakimu wa haki. Maisha yako yanautaua kiasi gani? Kama hawa wote, na hakimu atasema kwa kweli nimekusikiliza mshtaki, mashahidi kwa kweli ushahidi wako ni wa kutosha, lakini nimeangalia na ushahidi huu, nimerudi nimeona huyu jamaa umemsingizia. Maana yeye ni hakimu wa kweli. Kwa kweli walimtumia tu hii video, alikuwa anataka kusikiliza wimbo wa Boni Mwaitege, wakamtagi tu na kidude cha ajabu, na alikuwa hana namna, aliona ni kweli. Si mnafahamu ile? Unataka kusikiliza mahubiri ya Dr. Chaula, kuna kadude kanaingia, wamekagandisha pale. Huo ni mkakati maalum wa adui. Hasa hayo mashtaka hayo ni mepesi sana kuyashinda. Tatizo unapoanza kukafuatilia kalikotoka, unabonyeza pale, kana kupeleka kwenye mtiririko, sema hey, mazuri mazuri. Unachukua na mlango unafungia na ufunguo, watoto waambie nimesafiri. Maana unaangalia vitu serious. Kumbe unaangalia huku amekaa shetani, anachukua ushahidi kama mshtaki, apeleke ikulu na mahakama kuu ya mbinguni. Sasa nyinyi mnakemeaga shetani, shetani tunakukanyaga, tunakuua. Huwezi kumuua shetani. Unaua mwanasheria mkuu wa Mungu. Acha kupoteza muda. Shetani tunamkemea tu aondoke. Si ndio manake?
Ila kuua, kubomoa na kusagasaga na kuchinja chinja, anacheka. Watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana. Ah, Yesu. Hapa ni wapi sasa hapa? Hapa ni Chambogeni eh? Hey, hayo mambo hayo mambo. Asante sana mke wangu. Hey, huyo ndio mke wangu kama hujui. Simemuona? Mzuri kwa viwango vyangu vya kwako mimi sijui. Ila yuko fresh. Haleluya. Jamii haisikii wala kuona haya mambo ni mabaya wala hayafai. Haya mambo yanaonekana yako fresh. Wanamtumikia shetani pole pole, na kumekuwa na bidii kubwa sana ya kuhalalisha mapenzi ya jinsia moja, mapenzi nje ya ndoa, mapenzi kabla ya ndoa. Imeonekana ni kama kitu cha kawaida. Na ndio maana kuna mtu nilimwambia Trump alipopigwaga risasi, nikamwambia Trump anashinda uchaguzi. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu yeye alinyoka akasema mimi natambua ndoa moja tu ya mwanamke na mwanaume. Hayo sio matamshi mepesi Marekani. Majitu yenye nguvu Marekani yanatambua ndoa za jinsia nje ya hizo jamii. Mashoga wanataka wasenge, si ndio? Ehe, wasenge bora hata hilo neno. Shenzi hao, washenzi. Yaani wewe kweli unaitwa msenge na unakubali. Pastor Mosi kweli. Kama uko humu, neema ya Mungu iko hapa. Si unaokoka tu leo. Si unaacha tu Bwana. Yesu ni mwaminifu, anakubadilisha, unakuwa mtu mzuri. Anasema ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Hiyo ndio habari nzuri jioni ya leo. Haleluya. Vijana wanaambiana mtaani, lazima utesti mitambo. Testi mitambo ndio uoe. Nani amesema? Adamu alitesti wapi? Niambieni. Alitesti wapi? Hiyo doctrine, hayo mafundisho tumeyatoa wapi? Hayapo. Testi mtambo. Haya, endelea na mtambo wako kutesti. Umesha testi mingapi? Yote haiwaki. Hamna kitu. Takuja kuambia baadaye. Thamani ya mtu yoyote ni kuto kuachilia uchi wako uonekane na mtu mwingine. Ndio maana Mungu ni mjanja, hujawahi kuelewa. Hatujawahi kumuona. Hata Musa alisema wewe nitakuonyesha utukufu ila kwa nyuma. Ili uheshimiwe, ili uogopwe, ili uwe una thamani, lazima utunze siri zako. Moja hiyo sehemu inaitwa siri, sehemu za siri. Mimi nasema uchi sasa. Si niko na vijana afu mimi doctor. Na hiyo muiweke kwenye mtandao. Watunze uchi. Uchi unaonwa mahali maalumu kwa sababu maalumu na watu maalumu, sio wa kila mtu. Hasa sasa hivi ni kama vile hata kitumbua hatuonjagi, si ndio? Si unanunua unaonjea nyumbani hata kama ni kibaya. Imekuwa pombe ya kienyeji ndio wanaonjaga. Hata hiyo bia inaonjwa. Si unanunua ndio unagundua haifai. Mbona nyinyi mnashindwa kuelewa mambo madogo kama hayo? Shetani mbona anawatumia kama wewe hunyie? Hii injili ya kiinjilisti utaibeba tu hivyo hivyo. Haleluya. Bwana amenituma mahali hapa kwa sababu kuna kazi ya kuvamia jiji la Tanga, na wavamizi lazima wawe wasafi. Ukiwa mchafu utapigwa asubuhi asubuhi, litarushwa hilo kombola la tunguli kutoka huko wapi kule Handeni, wapi kule Mswaki, Ule mswaki kama unakujua, litapigwa tunguli litakuondoa asubuhi. Lakini ukiwa wewe msafi, ngono hamna, wewe yaani anayeachia bunduki lile linampiga yeye mwenyewe mpaka anasema hili ndio lenyewe. Maana anasahau yuko wapi, anauliza leo juma ngapi? Mimi mwenzako walishapiga na tunguli, baadaye wakasema huyu jamaa, walipoenda kwa mganga akasema huyu uchawi alionao ni wa Kongo. Nikasema da, we Yesu mzuri, kumbe mimi nikifunikwa na damu ya Yesu wachawi wanaiona Kongo. Lakini hayo mambo hayaji ukiwa na madotidoti. Una madotidoti, lazima utukufu wa Bwana ukae ndani yako. Sema amina. Utukufu wa Bwana. Hili eneo linasumbua vijana mno, na nitakwambia sababu ni nini, kwa sababu zingine ni za kibiolojia na mnashindwa kuzimudu vizuri. Sumbua vijana, sumbua sana vijana. Kwa hiyo vijana wengi, kwa sababu tuna marafiki wengi, tunasikiliza mitandao, tuna walimu wengi wanatufundisha uongo, tumejikuta tunajihusisha na hayo mambo, na kidogo kidogo tunayahalalisha, tunayatazama na tunakuja kanisani, tuna amani zote, tunatoa sadaka fresh, tunaenda nyumbani. Mungu akinipa neema nitafundisha Jumapili tofauti ya mwamini na mwanafunzi wa Yesu. Majitu mengi yanaishia kumwamini Yesu tu, wala sio mwanafunzi. Sasa hii, ili uwe mwanafunzi wa Yesu, haya mambo hayatakiwi kutaja kwako. Wakikukagua kwenye faili la uasherati, uzinzi, pornography, sijui nini, liko jeupe. Yesu anasema hapa tunakaa. Unajua mbinguni wanafanya biashara na wewe na mimi tunafanya biashara. Unaniambia nimejuaje? Petro alipomuuliza Yesu, Yesu, tumeacha yote tumekufuata wewe. Ile ni swali la kibiashara. Petro alikuwa mvuvi, mfanyabiashara. Yesu akamwambia Petro, mbona una maswali mazuri? Ufalme wa mbinguni huu ni unaendeshwa kibiashara, hautakaji hasara. Wewe ukiacha vyote, huo ni mtaji wako. Ufalme wa mbinguni unakuzidishia mara 100 duniani na uzima wa milele. Hawawezi wakakuamini wakupe vya mbinguni wakati ni mzinzi, wakati ni shoga. Biashara itafeli pale, na Yesu atachekwa na shetani. Atachekwa sana Yesu. Nikasema kwa kijana, maisha yako ya baadaye, msingi mzima unajengwa kwenye usafi wa mambo ya ngono. Unaweza kuwa msomi mzuri, hilo eneo usipofanya vizuri, maisha yako yana matatizo makubwa. Una fedha lakini huna amani na ndoa yako. Unaweza ukawa sijui ni nani, lakini kama hilo eneo lina shida, tatizo. Na ndoa nyingi zinakufa kwa sababu gani? Wewe ulishajaribu mitambo hapa, umejaribu mtambo hapa mpaka kule, alafu unajua nyewe dada mpo? Nimekumbuka hii point, nitasahau. Leo nafundisha kistyle. Sina point ya kwanza, ya pili, mtazijumlishia nyumbani. Sawa? Mtazileta zingine baadaye. Uvamizi, si ndio? Hiyo ndio point ya kwenda nayo. Lazima tuvamie jiji la Tanga. Na ili tuvamie lazima tuwe wasafi kwenye mambo ya ngono. Yaani unanyosha tu, ukikosa yote unatoka na hizo sentence, unaenda nazo nyumbani. Hao wanaume wanaotesti mitambo kwako wanataka kuoa mwanamke ambaye hajatestiwa mtambo. Yaani anatesti hapa, anatesti huku na kule na kule na kule, alafu anataka kaoe kule ambako wenzake hawajatesti. Kumbe unagundua hakuna anataka kitu used duniani.
Ni ulofa tu, tunatembelea magari ya zamani. Kila mtu anataka 0 kilomita from kiwandani. Uongo kweli? Nani anataka used simu hapa? Yupo? Used ya simu. Ni umaskini tu. Kila mtu anataka anunue iPhone 16 mpya. Tambe mtaani. Kwa mwanamke, thamani ulionayo ni kutunza uchi. Haya sio mambo yanahubiriwaga kanisani haya. Sasa kwenye madhabahu anataja uchi. Kwani uchi uliumbwaga na nani? Sina Mungu mwenye madhabahu. Unajua nyie, ila mkiwa huko kwenye vichochoro ndio mnataja. Tutaje hapa hapa. Mpaka kieleweke, mwambie jirani yako mpaka kieleweke. Hata zingekuwa nyingi tungezitaja kwa wingi wake, ila nitaje moja tu. Sijui wingi ungetajaje sasa. Yesu nisaidie. Tataja nyinyi wenyewe nyumbani kwenu. Msinisingizie mimi. Hii dhana nayofundisha inasisitiza juu ya kuacha ngono nje ya ndoa, ndani ya ndoa, lakini na kujiheshimu, namna ambavyo unajitunza kifikra, kimtizamo kwenye mambo ya ngono. Kuna mtu sio mzinzi, hatembei na wanaume, hatembei na wanawake, lakini kwa kweli ni mzinzi namba moja. Nilivyopanda tu madhabahuni, ameshanivua nguo, tumeshaenda hadi chumbani tumelala naye. Aka kadokta kazuri ningelala nako, yani tungeenjoy. Anachukua lile lipicha la ngono alilokuwa analiangalia, ile staili ningeenda nayo huyu. Wewe ni mzinzi kuliko wale wenye wake saba. Ndio tunachozungumza hapa. Ni beyond the act, is about the thoughts. Ni mawazo, ni zile hisia kuelekea tendo la ngono. Tunazungumzia huo usafi wa kiwango hicho. Unapoona binti anatembea huku nyuma, siku hizi wanaongeza, sio si ndio? Wengine Mungu amewaumba wamebarikiwa, si ndio? Ehe. Na shetani ni mwehu sana. Shetani. Moja ni kuuza nguo za watoto kwa watu wazima kwa bei kubwa. Na wehu wa duniani wanazinunua kama fashion. Kwa hiyo mtu amevaa nguo ya mdogo wake, tunafahamu labda alichanganyikiwa, labda, si ndio? Afya ya akili, siku nyingine nitafundisha. Ule ni ugonjwa wa afya ya akili. Unapovaa nguo ya mdogo wako afu wewe mtu mzima una akili timamu, tayari umeumwa. Kwa nguo tutegemea ishuke chini ya goti, iko huku na unatembea mjini. Kama sio agent wa shetani, una tatizo la afya ya akili. Sawa? Ni hayo mawili tu. Hasa huyu mwanadamu, wewe na mimi tuliookoka, tunapokutana na huyu mwehu, mimi namuita mwehu sasa. Tunapokutana na huyu mwehu, samahani mnaovaaga hivyo. Tukiwa hapa kanisani hao ni wehu, kwa sababu watu timamu wanajua mavazi ya wapasayo kwenda nayo mtaani. Ndio watu wana akili. Mwe mnaweka hayo kwenye mtandao huko mpaka yaende huko, mpaka Kange, mpaka pale kwa mwanabastola pale, si ndio hivyo? Pale mwanabastola si mnapajua pale, wakasikie na wenyewe. Kwa bastola? Si mmeshapapata. Pale. Oh Jesus. Nataka niseme nini? Ukionana na watu kama hao, fikra zako zinaanza kutengeneza picha gani? Unamvua nguo, unafanyaje? Au unakuwa kama Yusufu kwamba siwezi kumtendea Bwana kosa kubwa kama hii na kutoka nduki. Hivi niwaulize swali, yaani ukiona mdada amekaa vibaya, we kugeukia upande mwingine unashindwa nini?
Umepanda basi, uvumilivu unakushinda. Kwa nini usimuombe konda? Unajua kiti nilichokaa naona kama mgongo unasumbua, naomba na mimi niwe conductor hapa mbele. Ikikushinda kabisa, poteza nauli, acha hilo basi, panda lingine. Maana inawezekana wewe udhaifu, ukiona tu yani mapigo ya moyo yanaenda mbio, yani unasikia shida, huna nguvu ya kuhimili vitu kama hivyo. Mi daktari nikikuona hivyo sishangai sana. Yaani ukinikalia mimi hivyo, unapoteza muda tu. Mimi sina shida na watu wengine ambao wamekuwa kiroho hayawasumbui sana. Ila we ni mchanga, unabaki kukodoa. Hii, yani ndio pameumbwa hivi jamani. Wewe unachokitafuta utakipata. Tunataka Wakristo vijana wasafi mioyoni mwao. Ngono ni adui yao namba moja. Ndipo tutaweza kutembea na nguvu za Kristo katikati ya barabara ya 9, na watu wote wanajua kuna mtu mmoja amepita, amembaye ameamuru mambo yote ya uganga yameondoka kwenye mtaa, na hujakemea. Ni kwa sababu umebeba utukufu wa Mungu. Huwezi hayo mambo kama unawaza ngono. Sasa nikuchukue kwenye vipengele vichache. Vipengele vichache. Unajua sisi wote, soma na mimi Keni, chukua mic. Maana sijawasomea hata mstari. Sasa huyu anasoma Biblia gani huyu? Hii Biblia ya Kidigo hii. Si ndio? Na Kisambaa. Mimi nimeoa huku Tanga huku, mke wangu Tanga kabisa huyo. Kwa hiyo yani huku amnitoi na tamba nako ni home. Mimi ni Mtata. Nilioa huku huku Tanga. Waja leo warudi leo. Tanga raha, jipe raha. Raha ni Tanga, Tanga ni raha, maraha kama yote. Wewe Keni hujafika Kutoka sura 28 mstari wa 42. Nataka nikuonyeshe kitu.
Kitabu cha Kutoka sura 28 na mstari wa 42, Biblia inasema, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao.
Ndio. Okay.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Ndio. Hebu rudi nyuma kidogo. Mstari wa 11 hapo. 10 hawa anzia 10 ili waelewe hawa. Na nataka niwafundishe kitu. 40 sorry.
Mstari wa 40.
Ndio.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni, nawe wafanyie mishipi,
Ni wana wa baba yako. Wa nani? Sikiliza vizuri hiyo. Haya, twende.
wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri, nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu
Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Kazi gani wanapewa? Malizia pale mbele.
na kuwatakasa ili wapate kunitumikia mimi katika kazi ya ukuhani.
Ndio.
42.
Ndio.
Nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao.
Umesikia hiyo?
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Mpaka mapajani. Hao ni wanaume hao. Sawa? Walipewa kazi gani? Ya ukuhani, ya utakatifu. Unapopewa kazi ya kuvamia jiji la Tanga, lazima uwe msafi. Sisi ni makuhani, si ndio? Hii familia yetu sisi ni loyal and blessed family. Familia ya kikuhani iliyofanyaje? Yenye mabaraka kibao. Kutoka mstari gani mnaujua nyie? Mbona Keni mstari gani huo? Sisi ni uzao teule, makuhani. Nataka ujue hiyo.
Kwa hiyo makuhani wa kifalme walikuwa na mavazi maalumu wanaposogelea madhabahu ya Bwana. Watu wa Mungu, mkumbuke wakati hii Biblia inaandikwa wakati wa Agano la Kale, watu wote walikuwa wanavaa gauni kwa lugha ya leo, kanzu, si ndio? Kwa hiyo na ile madhabahu ilikuwa iko juu kama hapa. Mungu anasema wanapoenda kuvukiza uvumba, mimi Mungu mtakatifu sitaki kuona sehemu zao za siri. Washonee kaptula mpaka kwenye mapaja. Kwa nini? Uchi ni aibu mbele za Bwana. Uchi ni uchafu. Sijui tunaelewana watu wa Mungu? Hey, si usome hiyo mstari. Kwa Mungu anataka tutunze sehemu zetu za siri. Moja ya utauwa ni kuhakikisha unatunza maeneo ambayo hayataki kuona na watu wengine. Sema amina. Yes. Kwa hiyo anamwelekeza Haruni, washonee hawa watu, wafiche. Ule mstari wa 42. Nguo ya kitani kufunika tupu za mili yao. Ingekuwa leo angeweka neno zuri pale zaidi. Hizo suruali zitafika kiunoni mpaka kwenye mapaja. Hawa walikuwa ni makuhani. Sasa sisi kama makuhani, wewe na mimi tukiokoka, wote ni makuhani. Mwambie jirani yako, wewe ni kuhani. Unapokuwa kuhani lazima ufiche eneo lako la utupu. Na mimi nimekwambia nini? Ufiche uchi. Na unauficha uchi wako kwa watu na kwenye mtandao. Kuna watu mnawatumia picha watu kule, unajipiga picha ya uchi unatuma. Hiyo imetunzwa, hiyo haitaisha mpaka Yesu atakapohukumu dunia. Ipo, mtandao umetunza. Acheni hayo mambo, ni hatarishi. Alafu kajamaa kenyewe eti ndio kanakuposa. Kama kweli unanipenda ili nikuoe, hebu nitumie hilo titi nilione limekaa saa sita, saa sita. Muulize, we titi lako liko saa ngapi? Ye mwenyewe amechoka kama gari bovu linashinda garage. Anataka kujaribu wewe gari jipya 0 kilomita, akatembee na magari mabovu menzake huko. Mungu atusaidie sana. Tunza uchi. Hili ni agizo la Mungu mwenyewe. Makuhani lazima wawe na mavazi ya heshima. Na mavazi ya heshima yanatokana na utamaduni wa mahali. Ukija kwa Wabena kama kwangu, kuna namna ya heshima yake. Ukienda kwa Wazigua, kuna namna ya heshima yake. Ndicho tunachokizungumza hapa. Heshima. Mungu amenikalisha hapo kweli. Inawezekana kuna shida. Majitu mnaangalia picha za ngono mpaka unazimia kwenye simu pale. Zimia, unaangalia madude ya ajabu. Nilikuwa nawafundisha kazini. Makaratasi hayo mazuri yanayokujaga sasa hivi hayo. Ehe. Haya. Nimepewa muda mzuri tu, msiwe na wasiwasi. Muda unatoshaga hapo hapo walipokupatia. Wala hamna shida. Si na siku nyingine ipo tarudi. Kama unitaki wewe nitarudi kwa wengine. Yesu ana wengi. Hizi story naweza nikaita ukumbi, nikaalika watu, nikawapa wali, nikaanza kuwachapa. Na ufunguo ninao mimi mfukoni. Naenda wapi? Hey, wewe acha kabisa. Makuhani wanavaa vizuri. Mwambie jirani, wewe ni kuhani. Vaa vizuri. Hadi mtandaoni vaa vizuri. Vaa vizuri. Kwa sababu tuna kazi ngumu mbele yetu ya kuvamia jiji la Tanga na injili ya Kristo. Kristo amekutuma Tanga, wewe dada, wewe mama, wewe kijana, amekutuma hapa uvamie Tanga, Tanga ije kwa Yesu.
Utahubiri nini mashoga wenzako? Yaani jana umetoka kwa mmesagana naye, utamwambia habari za Yesu. Sana kushangaa. Sasa Yesu gani huyo? Yesu wako kumbe naye shoga. Hamna, haiwezekani. Hawezekani. Wezi. Bwana tusaidie sana. Soma na mimi Wathesalonike wa kwanza sura ya 4. Nikuonyeshe machache hapa. Alafu ndini kuna mambo machache niseme. Kwa kawaida wakinipa muda na Mungu ananipaga muda wake namalizia hapo. 4. Umefika? Anzia mstari wa 3.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati.
Ndio. Mapenzi ya Mungu ni kufanyaje?
Kutakaswa kwenu,
Kutakaswa kwenu, mwepukane na nini?
Na uasherati.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
Nasikia hiyo? Kila mtu audhibiti mwili wake. Ni kazi yako, ni wajibu wako wewe, usitongozwe tongozwe, ni wewe. Wewe unatuonyesha titi, kwa nini tusikutongoze? Si biashara ni matangazo? Manake titi linahitaji kushikwa hilo, ndio maana unatuonyesha. Kama alihitajiki kushikwa, unalificha kidogo. Na wewe mwanaume unavaa suruali kama umejisaidia ile. Umeona kama umejisaidia. Una maana gani? Tunza, dhibiti mwili wako. Hiyo ni pointi nimeshakutajia namna ya kushinda uasherati. Ni kudhibiti mwili, ni kazi yako, sio ya Roho Mtakatifu. Acha kuangalia ngono. Acha kukaa na marafiki wanaongelea ngono tu asubuhi. Unasikiliza saizi TV ngono, unahamia YouTube ngono, unahamia redio na yani tumekuwa na taifa la mapenzi na Yanga na Simba. Si ukweli? Na nyinyi ndio mnashinda huko. Nategemea nini? Takuonyesha sasa kisayansi nini kinatokea kwenye mwili unapokuwa umeangalia ngono, unapokuwa unasikiliza hizo stories. Kuna vitu vinatengenezwa na mwili, huwezi kuudhibiti huo mwili. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, waambie hao watu waudhibiti mwili. Ili ushinde uasherati lazima udhibiti mwili. Ukiweza jifinye, we mjinga, we mwili, kwa nini umeangalia hiki kitu? Sitaki, usirudie tena. Hiyo ni hatua ya kwanza ya uchanga wa imani, si ndio hivyo? Unajua kuna hatua ndogo ndogo unajianzia zile. Ukikua kule unajua namna ya kudhibiti mwili wako, na kuna namna, yani haya mambo hata yani, na mimi nashukuru alinifundisha mtumishi wa Mungu, simtaji hapa. Asubuhi ukianza kuamka asubuhi, asante Yesu, ninakusii Bwana, ninapotoka leo unisaidie nione tu navyostahili kuona, visivyo vya kwangu nisione. Na nimekuwa nikiomba hivi hivi. Ulimuona yule dada alivyovaa? Mimi sikumuona na tulipita wote. Mimi sikumuona. Hizo imani sasa za juu kidogo, si ndio? Hasa kuna imani zile kubwa, yaani unakaa uchi afu jamaa anakuhubiria habari ya Yesu na uchi wako hauoni. Hizo zingine sasa hizo, si ndio? Si shauri sasa ujaribu. Kuna watu wasema ngoja niende disco ili nikaone dhambi inapotendwa, ili ninapoandaa mahubiri, akajikuta ndio disco joka sasa. Usifanye kazi kama Mungu hajakutuma, mpaka akutume yeye ndio uende. Usijitume. Usijitume rafiki yangu, ni hatari. Dhibiti mwili wewe mwenyewe, wajibu wako. Anawaambia hawa Wathesalonike, tujiepushe. Mapenzi ya Mungu ni pamoja na kuacha uasherati. Hau kwa njia gani? Kwa kudhibiti miili. Miili ina hisia na Mungu ndiye aliyeweka hisia ndani yetu.
Aliweka hisia za kuwapenda wengine, zina kazi yake. Wewe pendaje mchungaji madhabahuni, na unajua ana mke ameoa, tena amezeeka kabisa, anakaribia kujiondokea duniani, unampenda wewe? Si pepo kabisa wewe. Acha bwana, acha bwana. Hasa kuna vitu vichache huwa tunavifanya siku hizi tunaviona ni vyepesi. Pendwa Bwana, imeandikwa tupigane busu takatifu. Si imeandikwa eh? Si unayo na wewe kwenye Bible? Na mimi naikubali. Ni utamaduni wetu kupigana busu. Wewe piga watu busu uone. Endelea tu kupiga na kunyukwa. Unanyua mwa, mwa. Na ka praise team leader kako. Haya. Ni swala la muda tu. Unapofanya hiyo kubusiana, una release, unatoa vikemikali au vichocheo vikuu vitatu. Cha kwanza ni dopamine. Mtajua tu sayansi sasa, ndio nimerudi na hapa shule. Dopamine ukasome ukitoka hapa. Hii hapa inaitwa pressure hormone, yani hormone ambayo kichocheo kinaletaga raha. Yani ukiona una raha duniani, dopamine iko juu. Unasikia wewe ndio wale wavuta ndumu wale, si unajua dopamine inaendaga wapi? Juu. Wanajisikia wao ni wakubwa. Akija Samia anasema, we sister Samia, wewe mbona unazingua, nitakuzingua maza, nitakuzingua. Yaani anaona Samia ni mdogo kuliko kiganja. Dopamine ziko juu. Maisha yani wewe hata mbinguni yani unaenda tu bila kuokoka. Yani uko freshi, wewe ndio tajiri wa dunia. Ndio maana wakati wa tendo la ndoa wanaume dopamine na mwanamke ziko juu. Unajua wewe ni wakufa na kuzikana, mimi ukifa wewe moyo utapasuka. Ni dopamine inaongea, huo ni uongo. Ulishaona wapi mwanamke amezikwa na mumewe? Niambie mmoja tu, hata kamguu tu kidogo. We kajaribuni muone. Maisha ni ya kwako binafsi, beba mzigo wako mwenyewe. Lakini dopamine inaleta raha, tunaihitaji sana, kwa sababu duniani humu kuna nyakati ngumu na nini, lazima mwili upate raha. Mwili una release. Ndio maana kuna vitu vya kufanya ili utengeneze dopamine. Sitafundisha leo, lakini unapofanya kissing una release dopamine. Ndio maana wanawake wengi sasa, jamani, ungenikisi tu, anataka hiyo raha. Babe, can you kiss me? Wewe ina maana yako kusema can you raise my dopamine up? Pressure, raha. Raha ni nzuri, lakini mwili baadaye unaanza kutamani ile raha kila wakati. Ukikosa kisu unataka ukaipate. Ulipigwa busu na jamaa la kanisani lina hofu ya Mungu, alikuendelea mbele. Utaenda kuokota kajamaa mtaani kakikupiga busu kanakula na denda, alafu kana kukokota kama kibaka, mnaenda kwenye chumba chake. Jamani wewe ni dhambi, lakini unajua sio vizuri, unajua baba akijua, wewe baba yako mpaka ajue saa ngapi. Zinaa inakimbiwa. Baba yako anahusikaje? Dopamine. Na kibaya zaidi, yule aliyekupiga busu inatengeneza mahusiano naye. Unatamani umuone, unatamani umpigie simu, unatamani umtumie ujumbe, brother umeamkaje, umekula, hujala. Tatizo sio nini, ni ile dopamine inataka, unatamani umuone tena akupige mwe nyingine. Sasa leo uko naye, kesho kuna siku akwambia sasa niko ghetto, kwa sababu na wewe dopamine zimeshuka, mwili unataka dopamine zipande ili usikie raha. Unaanza kwenda kwenye chumba cha mzee. Kinachokupeleka sio yule mtu, ni dopamine za mwilini kwako. Huko mwisho mnanisikia kweli? Sio unabusiwa tu kila mtu hii, wewe unarudi nyumbani una angel face kama zote.
Hapana. Kitu cha pili ni oxytocin. Hii hormone inatakiwa itengenezwe sana wakati ule mama ananyonyesha. Ina kazi mbili. Maziwa yakishatengenezwa yenyewe inaminya lile titi, maziwa yaweze kutoka. Ndio kazi yake ya kwanza. Na kurudisha kizazi kwenye hali ya kawaida kipungue. Si mnaongea na mtaalamu? Tupigane shule. Hii shule si ungeenda kulipia ili ufundishwe? Na ukae utulie, ikuingie kama msumali wa Goligota. Hiyo homoni ikishafanya hivyo inahakikisha upendo wa mama na mtoto, ile upendo. Ndio maana mama na mtoto huwezi kuwatenganisha. Wa baba tunahangaika sana kupendwa na watoto kwa sababu sisi hatutengenezi oxytocin. Kiunganishi cha mama na mtoto sio kwa sababu anamnyonyesha. Ile homoni inapotengenezwa, mama anakuwa anampenda mtoto. Hata akiwa mbali, oxytocin ikiwa juu, jamani mtoto huko nyumbani, jamani mtoto. Namtaniaga binti yangu moja hapo, wewe mtoto mbona ni oxytocin nakusumbua binti yangu. Wala mtoto hana shida yoyote. Ingekuwa sio hivyo, wamama wengi wasingenyonyesha watoto wao, wasingewapenda watoto wao. Kwa Mungu alitengeneza namna ya kuhakikisha haka katoto kasikoweza kula kapendwe na mama yake kuliko kitu chochote duniani. Mtu anapokupiga busu unatoa oxytocin, unaanza kumuona huyo mtu ni wa maana kuliko Yesu. Ndio maana akikwambia chochote utafanya kuliko matangazo ya kanisa. Kuna majitu hayajaja hapa yako kwa sababu ya anachati na kimtu. Takosa muda wa chatting. Kako huko. Na kuna wengine sasa angemaliza tukachati. Wako hapa. Nini? Ulipigwa busu, busu imelilizi nini? Oxytocin. Kwa ile oxytocin inatengenezwa leo, inatengenezwa kesho, mwili unaanza kufurahia. Inapoanza kushuka unajisikia vibaya. Mbona nimekosa? Mwili unakwambia kuna mtu anakupaga hiyo raha, anaitwa Blaza K. Uligwa mayo. Sema uligwa. Taelewa tu hata Kinyamwezi leo. Kissing tatizo kubwa. Inaleta ukaribu. Sasa na mnapokuwa karibu mtakumbatiana. Ndio unazipandisha hizo zote. Atakumasaji hivi kidogo, yani dopamine ndio zinatoka tu. Pwa, piu, piu. Yani unaona raha. Emani mimi wewe, yani nikikuona nazimiaga. Yesu, Yesu wewe, yani nisamehe tu. Dopamine na nini? Oxytocin. Inakuja jamaa lingine lishenzi linaitwa serotonin. Linatoka na lenyewe. Linasema tunapenda raha. Tumekuja watu wa raha. Yahe Tanga si raha. Tumekuja serotonin. Hiyo hapo. Unajisikia furaha, kicheko. Hizi zote zinatokana na nini? Na kupigwa kiss. Unasikia kuridhika. Yule mwanaume akikupiga busu unafikiri ndio milionea wa dunia. Busu tu. Kauliza watu wametembea na vimwanaume. Sasa wewe ulitembea na huyu blaza? Yaani ulikuwa umekosa wote. Hivi sisi wewe blaza mtumishi akaka house girl. Wewe kalihakikisha oxytocin, serotonin zimepanda. Alafu kanakaa uchi kidogo. Takuonyesha hapa. Kaa uchi kidogo, yani kanguo kandani kama vile kanaonekana kaonekani hivi. Yaani kama huoni kama unaona hivi. Sasa hapo sasa kichwa ndio oxytocin ziko juu zinalukaluka hivi na dopamine. Bwana situkamalizie zoezi. Unajua hii kisi haitoshagi, twende tufanye yenyewe. Sisi ndio waleta raha duniani. Ukifanya lile tendo ulikuwa unapata bakuli, tutakuletea tenki zima la dopamine. Ndio Hapo Waswahili walisema mapenzi ni ukipofu, si ndio? Kwa nini? Waligundua, maana asubuhi ukiamka hivi, kweli nilitembea na huyu kaka, jicho moja, sura haieleweki, anaenda mbele au nyuma. Kuna watu wameumbwa nyie. Mungu mwenyewe anawajua. Dopamine. Ukisahau andika dopamine. Ukisahau andika serotonin. Ukisahau andika oxytocin. Zinakuhusu. Kingine ni endorphins. Endorphins zao zinakuja kuondosha maumivu. Hayo kissing, kuhagi, kukaa karibu. Ndio maana tunaona vidada gizani gizani, yani kimekaa, yani wewe kwani ukikaa nasikia tu kukaa karibu na wewe, unajua blaza wewe mpendwa, yani unaona ile upako wako hamna kitu. Wewe ni kama kananika na trigger switch, switch ya kufungulia mambo yake kwenye mwili. Na akitoka pale ukasikilizie message anazoandika. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile waraka wa Petro. Wapendwa wanaswaga, usiache kuwasalimia wapendwa. Nimeamua nikusalimie saa 9 usiku na nisalimia. Kumbe oxytocin zimeanza kushuka, amenikumbuka sasa. Ile hagi, sijasema tusihagiane, lakini unamuhagi kwa maana gani? Yaani we kila mtu tu unamkumbatia, mwingine ukuta dakika moja. Wewe ndio maana kuna busu takatifu lipo la wataua. Wadada mwache, unabusu tu kila mtu mtaani, kule kazini kila mtu you are my good friend. Yani wewe unakuja, wewe mtu mwenyewe amejijia na mapepo 22 unamhagi, anakuachia mawili, nenda nayo nyumbani kwenu. Kiroho chenyewe kilishashuka mwaka jana wewe. Wewe. Mungu atusaidie sana. Kwa nini watu wengi wanapenda kufanyiwa kiss, kuwa hugged na vitu kama hivi? Dunia imejaa stress, msongo wa mawazo. Unadaiwa kikoba, unataka iPhone nzuri, unataka kupendwa, kazi sijui nini. Tuna msongo wa mawazo, cortisol ziko juu. Sasa kinachoweza kushusha cortisol chini ni hizo dopamine, ni hizo serotonin, ni hizo oxytocin. Kwa hiyo mtu anatafuta kutatua changamoto zake za maisha. Kwa hiyo kuna mtu anakuambia mimi nakupenda. Ana changamoto, anapenda ulilizi dopamine kwake tu, aondokane na stress alionayo. Ndio maana kama mtu kakiolewa ndani ya nyumba au kakaoa kanakuwa kaajabu. Kwa nini? Katika kutimiza kusudi lake. Baadaye anaona hamna jipya tena kwenye ndoa, naondoka. Dopamine, dopamine. Mungu atusaidie sana. Semeni amina. Naomba mnipe dakika 10 nimalize. Mnanipa? Maana nishapitiliza. Mnanipa mnipi dakika 10? Mmenipa eh? Asante sana. Nataka niongee mambo machache namna gani ya wewe kijana kushinda hii dhambi ya kishenzi. Sawa? Sasa unapokuwa kijana nini kinatokea? Mungu aliumba hivi, unakuwa mtoto, unakuwa kijana, anakuandaa aidha kubeba mimba au kutungisha nini? Mimba. Kwa hiyo atatengeneza mazingira ya hivi vichocheo vitengenezwe. Anatengeneza homoni za kiume, moja kubwa ni testosterone. Ndio ndevu mnatuona tunazo hapa, sauti pana kidogo, mwili wa misuli na nini. Hizo ni nini? Ni homoni za kiume. Wanawake wana homoni zao za kike na sisi tunazo kidogo. Kubwa kabisa ni estrogen. Estrogen inaleta ngozi laini, sauti kama kinanda kina, si mnajua equalizer, wengine hamuijuagi. Iko wapi equalizer? Iko wapi? Hiyo hapo equalizer. Hiyo huko. Uwafundishe equalizer na kazi gani? Inachuja ka sauti kangu hata kama kamepinda kanakuwa kazuri, si ndio? Wanawake wanakuwa na sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni.
Sio wao, ni estrogeni. It's just a hormone. Hayo yote Mungu anatengeneza mazingira. Mwanamke anataka jamaa fulani hivi ambalo linaweza kumlinda, lina misuli, linaweza kumlinda. Ndio wanavyotaka wao. Ndio picha yao ya mapenzi iko hivyo. Taka jamaa fulani la ndevu. Ndio maana lazima tuachache ndevu kidogo. Maana hao wanawake watatutoroka. Unaachacha ndevu mara moja moja. Sasa yes na mwanaume. Alafu akikusimamisha traffic, kuna siku namkolomea traffic, unanijua? Basi mwanamke anasikia raha. Nasikia hiyo? Hiyo ni testosterone. Homoni ya kiume. Hasa hizo homoni zikija, kwa sababu wewe unakuwa na kifua kipana na nini, ili uoe na lengo lake uzae mtoto. Kwa hisia zinaanza, ukimuona mdada unaanza kumpenda. Sio wewe sasa, mwili unakusukuma. Umri ule sasa, ile bale bale sasa ikianza pale, yani unahangaika kweli, yani mlikuwa yani nyumbani watoto wa shangazi wa kike, wa bibi na wewe wa kiume mnalala kitanda hiki. Ngoja bale ianze, mnaanza kuona aibu. Wewe tulikuwa nalalaga wote wewe. Wanawake matiti yanatoka, sauti nzuri, kizazi kinaongezeka, na wao hisia zao estrogen inataka karibu na nani? Na mwanaume. Ndipo anapotaka kuwa kissed, anataka kusikia maneno I love you, anataka kusikia maneno you are so beautiful, you are the only one in the world. Wewe mko wengi. Mko wengi wengi. Hilo kitu Mungu alishaniambia. Mimi na Mungu tunaulizanaga maswali. Nikamwambia Mungu, we Sulemani alikuwa na wake wengi sana, alafu akawa na hekima, alafu akawa rafiki yako, mbona umetuambia sisi tuoe mmoja? Akasema poa. Si unataka hiyo? Hiyo mimi naitaka hiyo. Nataka hekima kaza Sulemani. Kila nikitembea anasema sasa nimekupa option hapa Tanga, chagua wanawake 10. Kila nikitembea mtaa nimeshaona 20. Mimi nakuaga mkweli. Nikienda huku mbona nimeenda kwa Wanyaturu wazuri kuliko Tanga. Mungu akanambia wewe hutaweza kulizika kama wanadamu. Nimekupa mwanamke mmoja ili uridhike. Ili ufanyaje? Hata uwe na wanawake 1000 utaridhika. Ukitoka hapa ukienda kule, ukienda Ulaya utasema Mkorea mbona pua yake imekaa hivi ni nzuri. Hakuna mwanadamu analidhishwa na mwanamke hata wawe wangapi. Swala la ndoa linajengwa kwenye kuridhika. Baada ya hapo nikasema Yesu, nimekubali. Mimi ninaye mmoja natamba naye, yani wengine huwa siwaonagi kabisa. Hata hapa wewe sikuoni wala nini. Yani wewe hata upanue miguu namna gani sikuoni. Tulishamalizana na Yesu. Yaliisha hayo. Kikao chetu cha wanaume tulimaliza. Testosterone na estrogen. Hasa ufanye vitu gani vya kupunguza haya mambo? Nataka nikutajie pointi. Ngoja nitaka kufundisha mambo mengi sana. Sasa nitaje pointi chache tu tuondoke. Yesu nisaidie, nataka kutoka hapa sasa, nataka kutoka. Yesu, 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 Yesu. Kama unaandika andika mambo manne yanayowasumbua vijana. La kwanza sifundishi sasa, nakutajia tu. Pressure kutoka kwa rafiki zako. Yaani rafiki zako wanakuona we mshamba. Yaani hujawahi kujaribu, una miaka 27, labda we kilema. Marafiki. Jambo la pili, kila kijana anapenda utafiti. Hivi kuna nini? Unajua tunataka kujua jua vimambo nini, tuonekane namna gani. Nimekutajia mambo ya hormone changes. Hii ni biological kabisa, inatokea. Ni makuzi, wewe mwenyewe mwili unabadilika kwa sababu unaelekea kwenye ndoa. Unasikia hayo. Cha pili, cha nne ni picha za ngono.
Zinasumbua vijana. Na taarifa nyingi nyingi. Angalia kila siku matangazo yote ya biashara, wanawake wako uchi. Uongo kweli? Wanawatarget wanaume pale. Hawatangazi ile biashara, ni mwanaume wanamtafuta. Lakini la tano ni kukosa malezi ya wazazi. Sasa hivi wazazi tuko bize, watoto wetu tunawapa simu. We unasumbua sumbua, mpe simu, unajua anachoangalia. Unamwachia usigelo, unawachia majirani, ndio wanaowalea. Anajikuta ameingia kwenye haya mambo, hawezi tena kutoka kwenye ngono. Mwingine alishalawitiwa hajakwambia, mwingine alishaanza mapenzi ya jinsia moja hajakwambia. Amekosa malezi. Hatuna nafasi ya kuzungumza na watoto wetu. Mwisho ni tamaduni sasa, kama nilivyosema, yani kuna utamaduni kamepita, kama vile haya mambo sio kosa kwenye jamii. Mtu kuwa na ndio maneno ana mchepuko, usitupite njia ya njia kuu, watu wanaongea kama jambo la kawaida. Kutesti mitambo, sijui nini na nini, mnafahamu. Nini ufanye? Nataka nimalize sasa. Mambo matano. La kwanza, kimbia vishawishi. Sema kimbia. Mwanzo sura 39 mstari 12. Huyu ni Yusufu. Aliposhikwa na mke wa Potifa, akasema siwezi kutenda jambo ovu namna hii kwa Mungu wangu. Akasema kama ni shati ondoka nalo, kama ni chupi nitakuachia, ila mimi nitaondoka nduki. Kama ni gereza nitaenda, ila silali na wewe. Kama ni kazi yako bosi, chukua. Kama ni nini. Sisi tunaelewana? Mungu atusaidie sana. Uzinzi unakimbiwa. Kimbia kuangalia pornography. Acha marafiki wanaozungumza mapenzi. Acha hicho kipindi cha redio. Hizo tamthilia unazoangalia asubuhi mpaka juzi mpaka kesho kutwa, zote zimejaa mapenzi, makisi, mabusu, manini. Achana nazo. Kimbia. Jambo la pili, linda ubongo wako na moyo wako na macho yako. Macho ni mlango wa ubongo. Tunachoona, tunachosikia, tunachohisi vinaenda wapi? Linda vitu viovu visiingie kwenye fahamu zako. Linda hayo, yatakusaidia sana. Hii unaipata Ayubu sura 31 mstari wa kwanza. Angalia unasikiliza nini, angalia unachotazama, angalia unachosikiliza, vinajenga picha kwenye maisha yako. Ningekuwa na muda ningefundisha zaidi, lakini nimeona nikutajie mambo ya kujilinda nayo. Jambo la tatu, tengeneza mipaka. Hawa nimewatambulisha wote ni mabinti zangu, si ndio? Unaonaje ukinikuta nao chumbani kwangu? Tunajadili mikakati ya kuja Tanga. Chumbani. Mabinti watatu, sawa, wako chumbani kwangu. Ni nzuri kweli? Haiwezekani. Linda mipaka. Unaongea nini kwa nani? Unakaa na nani wapi? Mipaka, watu wa Mungu, lazima uweke mipaka kwenye mahusiano na mambo mbalimbali kule shuleni, kazini na vitu kadha wa kadha. Jambo lingine la nne, stay accountable. Kila mmoja wetu lazima ukubali kulelewa. Hata mimi nina mlezi ambaye ananiita, we kijana njoo. Nasema ndiyo baba. Mbona nakuonaona na yule binti kuna nini? Sifurahii hicho. Ananikemea. Sasa watu wengi sasa hivi hawana baba wala mama wa kiroho. Hawataki kulelewa, hatutaki kulelewa, hatutaki kukaa chini ya mikono ya watu wakatutazama. Baraza la wazee likikuita unasema wataniona hilo baraza, wataniona. Tunasikiliza kesi kule mpaka wasema hey, dunia tushushe tupumzike kidogo. Wazee wanaelewa hizo kesi, mchungaji yuko pale. Ni hatari. Kashirika kanaongea mpaka wasema hivi huyu na shetani wana utofauti. Sema Mungu asante, umetupa neema ya kuwasikiliza.
Lakini nini? Hatutaki kulelewa. Watu wote tusipolelewa tunapotea. Tunahitaji mtu wa kuturudisha. Mtu wa kuturudisha. Roho Mtakatifu ndiye anayetulea. Lakini tunahitaji baba wa kiroho na mama wa kiroho duniani, wa mwilini. Anaweza kawa baba yako, anaweza kawa mama yako, anaweza kawa mchungaji wako, anaweza kawa ni kiongozi wa praise leader, anaweza kawa mtumishi, sijui ni nani mlezi wako. Jioni ya leo unapotoka hapa, jiulize ni nani ananilea, nani ananifuatilia. Na akizungumza nasikia kutetemeka na kunyenyekea na niko tayari kubadilika. Kama huna, ukatafute. Katafute leo. Itakusaidia sana kuepukana na dhambi ihusuye mahusiano ya kingono. Maana ukibadilika tu ngono haifichamagi, utafichama baadaye tutaanza kuona mienendo yako. Mtu yule wa karibu yako ataanza kunoti kuna vitu kwenye maombi unapotea potea, akikuona unaomba ulikuwa unatembea reke pepe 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 ayayayayaya, umeanza tu hapa asa hapa fuel imeanza kupungua hapa. Unajua si wazazi kazi yetu, hata nikija hapa naangalia watoto wangu wanaendeleaje, ndio kazi nilio nayo. Na kuna wengine wananiambia baba, si tunaenda hapa? Nikasema we funga kinywa chako, safari hii ni Tanga. Baba nimemaliza, ukurasa umefungwa, ili nikae naye mguu kwa mguu namchungulia. Si nimepewa zamana? Na yenyewe akishakomaa na yaachilia yakalee kule, si ndio manake? Walezi tunahitaji stay accountable, work with the mentors, parents, youth leaders, viongozi, kaa nao karibu, wasikilize. La tano nimeliweka huku chini, watu wangesema nianze nalo, maombi na neno la Mungu. Maombi yana nguvu jamani. Sawa jamani? Tumekuja kuomba hapa, vijana walikuwa wachache sana. Yaani tumesikitika, vijana ni wachache. Na nilikuwa namwambia pastor pale, Mungu alinionyesha kule kwamba tunapokuja Tanga kulikuwa na watu mistari miwili tu. Kaambia Mungu, kweli tunatoka Tabora, siku nzima tunasafiri na zaidi, mistari miwili ya watu. Mungu alinyamaza kimya, hakunipaga jibu. Nikasema mimi Bwana, mimi hata akiwa mmoja naenda. Umenionyesha mistari miwili, mbona wengi sana. Nilipokuja nilipoona maombi akanambia ndio nilikuwa nataka uone. Na ibada ya maombi si tulikuwa tuijui, tulikuwa nakuja kwa sound check. Saa 10 askofu hapa ananitumia, mchungaji, kama mko tayari kuna maombi. Nikasema baba, we baba ukisema ni amri, unajua mzee akiomba ni amri. Tukaja faster na mimi nikanyakua kitoto changu, we utaenda kuhubiri. Maana si tumekubaliana wote ni wahubiri wa Mungu saa yoyote ile. Hamna kusema hujajiandaa. Unajiandaa kitu gani? Mbona kula hujiandai? Unajiandaa kuhubiri anytime. Tulichokuja kukuta hapa, vijana ni wakutafuta na tochi. Na mimi nilianza kwanza kwa kuomba Yesu karaba katala, naangalia kijana yuko wapi Yesu. Sasa nilishakuonyesha mistari miwili, mbona unahangaika? Habari njema ambayo Mungu aliniambia kutoka kwa wale mistari miwili, hili kanisa linaenda kujaa na linaenda kuwa na overflow kule nje. Sema amina. Kuna watu wako humu wako very serious, wanatafuta uso wa Bwana, wanatafuta utaua. Mungu ametutuma kwao kwamba waendelee mbele, maana wao ni wavamizi wa jiji la Tanga. Kupitia nyinyi Mungu amewaamini, mtaenda kuvamia hili jiji. Mtalivamiaje? Sexual purity. Kaeni kwenye maombi. Kaeni. Kuna vitu, kuna tamaa huwezi kuziondoa kwa hizo kanuni. Lazima ufunge, lazima ukemee, lazima ulale kanisani, lazima usome neno la Mungu linasemaje. Lazima, lazima maombi na kujua neno la Mungu. Omba, omba, wewe njoo kwenye maombi. Ni bora usinzie kanisani kuliko kulala kwenye kitanda kizuri cha milioni 5. Ni bora njoo kanisani ulale.
Wanaomba wewe unasinzia. Wewe uwepo wa Mungu ukiwa pale, kuna kofi la malaika litakuja pale, mba, utashtuka namna hii na wewe unaendelezea reke kaka kaka. Hujui hata tunachoomba. Ni bora ulale kanisani. Maombi ni ngao, maombi ni ushindi kwa dhambi. Ndio maana nilikwambia tunakufundisha zile hatua za kitoto. Utakapokuwa umekomaa kwenye maombi, ndio yale Mungu anakupeleka katikati ya machangudoa. Wewe huoni ni machangudoa, unaona ni watumishi wa Mungu ndani yao, unawahubiria Injili, matiti huyaoni, unaona upendo wa Kristo peke yake. Hizo ni hatua za juu ya watu wanaomjua Mungu, wamekaa kwenye maombi. Mungu anawapa macho sio ya rohoni, haya ya mwilini, wanaona vitu vya rohoni. Huu mwili unapigwa ganzi huu, yaani Mungu anakupigaga shoti, dopamine haipandi, oxytocin haipandi, chochote kinakaa chini. Unatulia, una udhibiti. Roho Mtakatifu anashughulika na wewe. Nini? Maombi, prayer, neno la Mungu. Neno la Mungu likijaa linaondoa tamthilia. Neno la Mungu likijaa linaondoa ile picha ya ngono. Neno la Mungu likiingia linakemea wale marafiki, unaanza kujitenga nao. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Nimalize point ya mwisho. Uanze kufikiria kusimama sasa, si ndio? Oh yes. Praise team njoni mbele chapu. Hamko wapi nyie? Kama unaandika hiyo natoka Zaburi ya 119:9. Keni soma huo mstari afu uje mbele. Praise team njoni sasa. Mimi ni mwalimu mfundishaji, naweza kufundisha hadi asubuhi. Kwa hiyo tumalize tu. Keni soma 119 Zaburi 9.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 9, Biblia inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Kwa kutii.
Akilifuata neno lako.
Umesikia hiyo? Kwa unaposoma neno la Mungu na ukalitii, utakimbia zinaa tu, maana neno litakuongoza. Neno linafanyaje? Neno limesema nini? Ikimbie zinaa. Kwa hiyo wewe ukianza kuangalia picha ya ngozi, hii nazima, hii sio yenyewe. Ukiona kama mtu kako uchi unashindwa kuvumilia, unaondoka kabisa. Na unaomba jani, Baba naomba unifute hiyo picha ya kajamaa kale kahovyo kale. Na Mungu ni mwaminifu, anafutaga hizo picha. Watu wa Mungu tusimame. Watu wa Mungu tusimame. Neema ya Mungu iko mahali hapa jioni ya leo. Mungu amenituma kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kuleta mabadiliko chanya Tanga. Anataka kuleta uvamizi wa injili yenye nguvu Tanga, lakini amebanwa na picha za ngono. Maisha yake, mahusiano yake na Mungu, utukufu wa Mungu umepungua ndani yako, unafahamu. Tangu umeanza kuangalia zile picha, tangu umeanza kuwa na marafiki wale, kuna namna umepoteza utukufu wa Bwana. Tutaenda kuabudu na tutaenda kuomba. Mimi sijui amenituma kwa nani, ila kuna mtu amenituma. Yamkini ni wawili, yamkini ni mmoja, lakini amenituma kwa mtu hapa. Tutaenda kuomba, tutaadhimisha Mungu. Nitaita watu hapa, kuna mambo ya kuombea kadri atakavyoongoza Roho Mtakatifu. Nitaomba kwa ufupi ili wengine tuweze kuendelea na masomo mengine jioni ya leo. Baba nisaidie Bwana. Asante. Praise team, praise team.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Yake pala pa.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine.
Yes, Lord.
Oh, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni
Mpasua
Bahari.
haufananishwi wewe
Ukiweza kunyosha mkono, mwadhimishe Mungu.
na kitu tena, haufananishwi wewe ona kitu wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
mtuliza dhoruba, mtuliza dhoruba. Bwana haufananishwi wewe na kitu kingine. Yesu haufananishwi. Oh, unafanya mambo ambayo unatoa wewe. Unafanya mambo haya. Oh, Yesu wewe unatoa wewe. Oh, unafanya mambo haya ambayo mwanadamu unatoa wewe. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe na kitu kingine. Yesu haufananishwi. Oh.
Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako, fumba macho yako. Ni muda muhimu sana. Uwepo wa Mungu ukiwa umejaa katika kanisa hili, Mungu anasema na watu na mioyo yao. Mungu ametutuma kwa ajili yako. Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na yule dada. Anataka uweze kuvamia Tanga na injili yenye nguvu. Maisha yako ya kingono yana shida. Mungu amenituma kwa ajili yako. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Unasikia kutumika, lakini kuna picha za ngono zimekuathiri. Zimekuathiri. Wengine ni masturbation zimewaathiri, kujichua. Lakini kuna jambo zuri, Yesu hajawahi kushindwa na lolote. Anasema njooni kwangu nyinyi ambaye mmelemewa na mizigo ya ushoga, mmelemewa na usagaji, umelemewa na hizo picha za ngono, umejaribu kuacha. Mungu amenituma kwako kwa sababu saa ile umeacha, Mungu anataka ukatumike. Na adui ametumia hilo kama shtaka kwamba huyu hafai, huyu hawezi. Na kuna mara nyingi umejiona hufai. Nimekuja kukwambia kuna tumaini jipya ndani yako. Baba bado anakupenda. Yesu bado anakupenda. Anakupenda, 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 anakupenda. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu. Ndiyo ulimesema. Si unamjua Yesu? Ndiyo, yuko, unampenda yule dada. Unampenda, ndiyo. Na mimi najua unampenda. Umenituma kwa ajili yake. Ndiyo. Sasa nitaomba usikie vizuri. Shusha mikono wote. Wakati tunaimba, kama umesikia hii injili na unajua kwa kweli nahitaji msaada wa Mungu, utanyosha mkono juu tuombe na wewe. Yesu anasema neno moja, yeye atakayenionea aibu mbele za watu, na mimi nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu siku ile ya mwisho. Ni bora watu wakucheke leo, lakini siku ya mwisho Yesu aseme hongera kwa kazi nzuri, wako hapa na mimi nikabu. Kuna mtu bado, kuna mtu ambaye Mungu amenituma kwa ajili yako. Wewe ni mtu muhimu sana, na wewe mwenyewe unasikia ni mtumishi wa Mungu kabisa, lakini haya mambo ya ngono yanakurudisha nyuma. Unakuwa kila wakati unajihukumu, unajihukumu, ukitazama marafiki zako, tazama ndugu zako, asema sisi hatuwezi, ni wa hivi hivi. Mungu amenituma kwako. Ndiyo Bwana, sante, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Sema nami maneno haya. Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, unanijua tangu misingi ya dunia haijawekwa. Umetuma neno lako leo niseme nami. Ninajua Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimebanwa, naomba unisamehe, naomba unitakase. Damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu initakase, damu ya Yesu ikaushe hamu ya ngono ndani yangu. Damu ya Yesu ikanene mema kwenye maisha yangu. Takasa macho yangu, takasa masikio yangu, takasa hisia zangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya watu hawa ambao wamenyosha mikono. Kesi yao imefungwa leo, hukumu yao imeondoka. Baba, sina sababu ya kuwaita hapa mbele, wewe unawajua. Hii kesi wengine wasingepita kwa sababu ya aibu, na umesema niendelee nao huko huko aliko. Wewe unawajua na wamekili, wamenyosha mikono, nimeiona Yesu, na wewe Mungu umeiona. Baba, uwasamehe. Ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili yao. Baba uwasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Bwana, ondoa, ondoa Yesu, wewe unaweza. Asante kwa mtumishi yule ambaye Bwana umemuita. Riba seketelepa. Sasa kwa dakika moja nikuite mbele wale ambao wanasikia Mungu amewaita kwa ajili ya utumishi Tanga, wale ambao wataivamia Tanga kazini, kwenye masoko, kila mahali, waje tuwawekee mikono. This is a special anointing.
Yeremia akasema, nami nimesema moyoni mwangu, sitatamka wala sitasema tena kwa jina la Bwana. Ndipo moyoni mwangu umekuwepo kama moto wakao. Na hiyo ndiyo ishara ya kwamba Bwana amekuita. Uko moto ambao unaachiliwa ndani yako wa Roho Mtakatifu, wala hautabakia kawaida, hautabakia kawaida. Hiyo neema na mafuta yanakuja katika jina la Yesu. Hiyo neema na mafuta yanakuja katika jina la Yesu. Ninakutabiria leo, kukawe na moto, kukawe na moto, kukawe na moto, kukawe na moto kwa jina la Yesu. Wala hutajizuia. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu. We Yesu ulifuata wanafunzi hata leo, hata leo, hata leo. Akina Petro unawaita, akina Yohana unawaita, akina Nathanaeli unawaita. We Yesu wewe, we Yesu wewe, we Baba wewe. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule upako wa kwako Mungu na ile nguvu ya kwako inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka. Fire in the name of Jesus. Huo utumishi ulioko ndani yenu, huo utumishi ulioko ndani yenu, mafuta ya Bwana yakamiminike, mafuta ya Bwana yakamiminike, mafuta ya Bwana yakamiminike, mafuta ya Bwana yakamiminike, yakamiminike, yakamiminike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yera masharabarakata repasekere baburianta ya babara.